Pengine ulimshika tu ile ya kuninini macho.
Doctor, this thing is becoming too
Swali ni moja, nilimshika ama sikumshika?
Ulimshika tu ile ya juu juu, ulimshika tu
personal.
Mimi nasikia mate hapa sasa, wewe ni kama unatuchezea akili, si ndio?
ile. Sasa na wachezaji akili na mimi najaribu kuexplain na wenyewe.
Sasa kama huyu alichukua mganga wako na huyu kijana akaweka kwa seli, na ni kipi uliona ukaenda kuwatoa ndani?
Doctor, tufanye jambo ambalo limetusumbua kwenye hii sababu ya kuzunguka kwenye jua kali kama hili.
Si nilikuwa nataka ukweli juu daktari alisema atafanya mambo yangu kuwe sawa. Yako umenipiga nimechoka.
Huyu mama ni kama kuna shida yake. Naona sasa analia.
Weka mzuri hivyo.
Daktari nadanganya kwa amekula hongo.
Tena.
Nadanganya.
Ala.
Madhe.
Ati nini mami?
Hapo amekula hongo, pengine ningeanguka, hapo amekula hongo.
Eh?
Madhe kuja, usitoroke, usitoroke, kuja.
Mbona unaepa mami?
Kuja tu, kuja tu pole pole.
Sasa umenichapia pale tena unataka kunichapa.
Siwezi kuja hapa.
We?
Wao. Si wao wenyewe wako hapa. Mama, we mwenyewe na usidanganye. Juu mimi hapa mimi nitaangalia na nitajua ukweli. We mwenyewe ulipatia Gideon pesa?
Sikumpatia pesa. Tulisikizana akimaliza hii mambo ndio naweza mnunulia tu kachai yako. Kusema uongo ni mbaya.
Sasa chai ndo unaita hongo mama?
Ngoja kwanza.
Si ni chai kubwa, si chai kubwa, ya chai kubwa.
Ni chai kubwa. Ni ya ngapi?
Tulikuwa tumesikizana 10,000.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Fanya.
So unataka nikasirike kutoka hapa?
Sitaki ukasirike, nataka unisaidie.
Daktari. Kwa mara ya kwanza kabisa mimi nimeona hasira yako. Sijui ni lipi limetokea, ila wanasema samaki mkunje angali mbichi, na usipojenga ufa au usipoziba ufa utafanya nini?
Utajenga ukuta.
Sasa anaziba ufa sasa hivi, anaendelea kuziba ufa, sababu unajua wewe ndio ukuta. Unataka ubomoke kwenye familia?
Sitaki.
Hautaki.
Sitaki ni bomu.
Lakini mbona unampiga mwanao vita ambazo ni za kiroho jamani?
Ndio hata nashindwa.
Si ati nampiga vita. Nyinyi inafaa mnielewe. Msichana wangu alichanganyikiwa, mkaona akachukua boyfriend wake, akamchukua kama mtu wa maana, akawa sasa ndio amemweka mstari mbele akimtumia pesa. Na mimi alinitenga kando, unaona?
So tuseme ya kwamba ni ile hasira ya mtoto wako kutopeana.
Ni ile hasira ndio imefanya, ndio nalipisha kisasi. So nataka hizi pesa zikirudishwa, afadhali pia mimi ninyakue zingine.
So
Hata kama ni project niende nijijengee kando. Hata tayari nishatafuta nini shamba ile nitaenda kununua.
Lakini unajua kwamba hasira ni hasara.
Ndio hiyo.
Hasira naye ni hasara, najua.
Mama.
Lakini ule alianza hizi vitu ni msichana wangu. Ni kama alipagawa ndio sababu alienda akapea na pesa kwa boyfriend. Mbona mimi nisikule hizo pesa? Juu nikimrudishia hizi pesa mkononi mwake, huenda tena akarudishia huyo son in law na mimi sitaki.
Daktari. So baada ya kupata hiyo haki ya pesa, wewe ukitumiwa hizo hela ama zikiletwa, baada ya hilo utafanya kazi gani nazo?
Okay, hizo pesa nilikuwa nimenunua sehemu ya shamba kule Kisii. Nikitoka hapa nataka kwenda kuweka nini inaitwaje greenhouse. Mnajua greenhouse?
Mbona weka greenhouse Kisii na kuna mvua? Mama, acha kuwa muongo tafadhali.
Hapana, nataka kuweka greenhouse manake kuna wezi, yeah.
Kisii. Kisii.
Kuna wezi wa kuiba mimea ya watu. So nikiweka kile greenhouse, unajua mlango huwa inafungwa. Na pia kuku hawezi ingia mahali pale, shamba, ng'ombe pia hawezi ingia pale kula mimea. Alafu sehemu ya pesa ingine nataka kununua Nissan kama mbili hivi. Niweke pale ikuwe kibeba watu. Nitakuwa napatiwa pesa kila siku. Sasa hiyo ndio nilikuwa naona, hiyo ndio ile mradi nikafanye kuliko kujenga nyumba alafu tena pengine hata engineers watanifanyia tumambo ama mi sijielewi, ni hapo tu ndio naweza fikia.
Daktari, sitaki nikupotezea muda sababu sisi tunataka haki ya Melan. Mimi singejua huyu mama, isingekuwa ni Melan. Tuelekeze kwenye kazi.
So, huyu mama amefanya mpaka nimekasirika. Naona kama hata anaweza mweka makofi zingine.
Hapana, daktari.
Lakini kitu iko, wacha tuandamana nyinyi, tuende muone mali ofisi za huyo mganga mahali ziko. Sijui mama alikuwa anaita huyo mganga wake kivipi, yeye mwenyewe anajua. Lakini acha tuandamane. Na kweli ni yule Huyu mama vile amesema, kuna mambo ambayo wakati walipatana na huyu mganga, ile wakati ameleta ile kuku, kuna kiwango ambayo ya pesa alikuwa amempatia kumuonga ndi amtengenezee ile pesa ikikuja, mama apate kiasi mingi kuliko mtoto wake. Na kaidi mwanga hivi, hiyo pesa ikikuja, mimi sitakuacha bure, na mimi kuna kitu nitakupatia. Hata kama nimekupatia hii, kuna kitu kidogo nitakuja kukutumia. Sasa ndio maana walifanya hizo mambo. So tunataka tufuke hivi ndio tuende hivi.
Sasa tunaweza vuka, director, doctor amesema muharakishe jamani, hatutaki hasara kwenye barabara kuu.
So hata mkimulika, haya ndio maeneo mahali mganga ako.
Sorry?
Hii ndio maeneo ya mganga mahali amesimama, mahali ameweka kwa ofisi zake. So tunataka tupande kwa hii mlima tukielekea huko kwa mganga.
Na doctor nikuulize, mbona huyu mganga Mulianguko anapenda mahali fiche fiche, mahali ambapo panakaa madongo poromoka hivi?
Najua kama mmeangalia wanga wengi huwa sana wanapenda vitu kama hizi. Wanapenda kama mahali kwa msitu, mahali kumejificha, ama ukiona mahali kuna mahali kumechimbwa, kuko na kazimu huko, huko sana sana huo ndio wanapenda kujificha. Unajua mfano maana ya kujificha huko? Unajua wakifanya kazi zao kwa lile zima ambayo wako, hiyo ndio kazi yako inaweza kufanya nini? Kukafaulu mambo ambazo wanafanya. So akikuja kufanya kazi yake kama hapa, hakuna kitu yenye itafanyikana. Na unajua zile vitu ambazo wanafanya ni vitu za giza. So hazifai kukuwa mahali zinaonekana, zinafaa kuwa mahali zimejificha kidogo.
Alright, sisemi kitu jamani, mpenzi mtazamaji. Sisi tupo hapa kwa sababu ya kazi, kazi ya kuhakikisha kwamba dokta anasaidia Melan apate haki yake.
So nataka tuongozane hivi, tuende hivi. Haka kanjia mnaona hivi ndio tunataka tupite hivi tukienda
So unamaanisha kwamba dokta, hii ni njia ambayo watu ambao ni labda tuseme ni wagonjwa wanaenda wanapita hapa wanaenda kutibiwa kwa mganga Mulianguko.
kwa huyo mganga.
Haya, tuelekeze.
Haya, haja tutangulie.
Niacha niwe wa mwisho.
Na msiogope.
Ama unasemaje ex Gideon? Sababu mimi niko na kauoga lakini si uoga, unajua?
Mimi kwanza nataka kuuliza daktari kama ni unajua nadhani nishike kitu kwa tena iniapenie tena ile yenye iliniapenie.
Sasa tuende tumuulize kwa ndogo mbele.
Alafu kitu kingine, lakini nikianza kuangalia huyu marehemu mtaanza kusema niko na chuki na yeye. Wacha hiyo iishie hapo.
Kidogo tu, kuna kitu nimesahau kwa gari yako huko ndani. Nataka kuchukua leo, kuna mambo hapa yatachimbika. Si niliwaambia kuna mambo hapa yatafanyikana. Kuna kitu acha
Iko wapi director? Bye doctor.
nileta tu.
Ngoja tungoje daktari hapo.
Songea tu kidogo, msikae kwa barabara.
Simama pale. Wow. So, ladies and gentlemen, vile ambavyo nakwambia mambo tunayaleta kwenye mwangaza kabisa, mambo ambayo yamekuwa yakifichika kwenye giza siku ya leo. Yani today, ni siku ya leo. Wanasema leo ni leo, today is today. Mama, I'm very sure umenikasirikia, lakini I'm so sorry kama labda nimekudhulumu kwa njia moja ama nyingine.
Daktari amenipiga piga. Unajua nyinyi mkiongea ndio ni kama mnaongeza mnasongeza nini, mnasongesha kuni kwenye moto.
Kwenye moto.
Sasa daktari amenichapa chapa.
Sasa nani kuni hapo na moto ni nani?
Sasa si ni nyinyi ndio mna nini, mnasongeza kuni wake izidi kuwaka kwa moto.
So nataka kusema daktari ni kuni.
Daktari sasa ndio moto na nyinyi ndio mnamsongeza nini yake.
Huyu jamaa mlikuwa mmeanza kusumbuana naye awali, ukasema anakula hongo, kumbe wewe ndo muhongo ama muhongaji mkubwa.
Hapana.
Njoo hapa ongea na mama.
Hata yeye alikula hongo.
Unajua
Hata wewe ulikula hongo. Hata wewe ulikula hongo.
Alikula hongo siwezi nini.
Mimi nitakutandika.
ongo nataka kujua,
Hapa mimi ndo kiongozi.
Hata yeye alikula hongo.
ongo nataka kujua nilikula kwa nani, nani alinilipa ongo.
Eh? Hey, hey, hey.
Hongo ulikula sababu ile mimi nilikuwa nafikiri ukienda pale utabeba mganga na vitu zake zote tumuingize kwa gari tumpeleke. Ila hali kufika pale nikaona tu nalegeza mambo, ni kama unaongea unamuuliza maswali kichini chini, una smile, eh? Yaani unatabasamu.
Huwezi tabasamu na mganga ule ameshakula pesa za watu.
Madhe, nikuulize, si wewe mwenyewe ndio ulisema unataka upewe time uongee na Mlianguku wewe mwenyewe bila mimi ama mtu mwingine kukua hapa?
Ndio nasema sijakataa, nilisema nipatiwe time, lakini wewe haukuwa serious vile. Mimi nilikuwa natarajia ukienda pale utoe ukali na uchukue hizo vitu zake na utupe kwa gari tuende. Eh? Ila hali nilikuwa naona tu kitabasamu, unarudia jambo moja unarudia karibu mara sita. Sasa hapo ndio nilishuku umekula kitu.
Dokta, hebu tusimame pale penye hamna kelele.
Sikuona lakini nilishuku.
Nataka uniangalilie vizuri jamani, uniambie kama Afisa Gideon ama ex Gideon alikula hongo. Hilo ndilo jambo ambalo nataka nijue.
Hiyo
Okay, kitu ambayo nilikuwa nimeenda kuleta nimepata, tuende sasa tuelekee huko.
Nataka nijue nani muongo. Unajua mahali tunaenda ex Gideon?
wa si tumesema tusimame somewhere hapa hivi pahali hakuna makelele.
Sawa, tusimame pale basi.
Ndio. Ndio njia tunapita, aje tukielekea huko.
Wa
Haya, twende.
Mungu wangu. Huku kuna kaa fani fani. Wa.
Okay, Mr. President. Hii sasa ni yako, mimi naweza shika.
Sawa.
Na mambo ambayo nilikuwa nimeendea ndio hapo nimeandika kwa hii karatasi. Na usiulize ni nini.
Siwezi uliza dokta.
Ehe. So, vile nimewaelekeza. Hata mkiangalia hapa tu vijijini vizuri, hii njia hata kwa hii mganga kama gari yanapita kuja huko.
Sababu ukiangalia kuna hizo mataa.
Oh, ni gari zinatoka hivi zinaenda pale.
Oh, kuna barabara.
Okay.
So tumekaribia mali yeye weka ofisi zake. So tunataka tuelekee huko muone. Na leo vile nimewaambia.
Unajua tusimame hapa kidogo tafadhali.
Na leo vile nimewaambia
Tusimame hapa ndipo tupee director kazi rahisi kidogo, sababu jua iko hii sehemu nyingine na director simame pale ndo video zionekane zikiwa nzuri. Iko wapi? Hapa inakaa vizuri. Okay.
ndio maana tumeamua leo tukuja hapa.
Uko sawa hapo direct?
Na yale mama ambayo mimi nataka leo mjionee, hii sitaki niseme ni mambo yapi. Na we mwenyewe unajua sitamwaga utama kwa
Tamu kwa kuku wengi. Sasa doctor, kuna maneno tata. Lete hii. Kuna maneno tata.
Bado mnasongesha kuni tu bado.
Si, ma'am. Mimi I do my work professionally with a lot of transparency. Sawa? Nauliza Dr. Mkali. Kuna maneno tata. Kuna mambo mawili ambayo yanataka kukosanisha ndugu yangu hapa, ex Gideon na Mama Melan. Huyu mama anasema ex Gideon amekula hongo. Ex Gideon anasema ni uongo. Sasa ni kama kuna hasira fulani zimeanza kufanyika kwa uwezo wako.
Gideon.
Yes.
Are you in a position utuambie ukweli uliopo kama mama ni kweli alipeana hongo kwa ex Gideon ama inakuwaje? Acha director, nataka ufanye kazi nzuri kabisa.
So kabla mimi sijaanza niangalie ama tujue ni ukweli mama alipatiana pesa ama hakupatiana, nataka niwaulize kwa mara ya mwisho wao. Si wao wenyewe wako hapa? Mama, we mwenyewe na usidanganye. Juu mimi hapa mimi nitaangalia na nitajua ukweli. We mwenyewe ulipatia Gideon pesa?
Sikumpatia pesa. Tulisikizana akimaliza hii mambo ndio naweza mnunulia tu kachai yako. Kusema uongo ni mbaya.
Sasa chai ndo unaita hongo mam?
Ngoja kwanza.
Si ni chai kubwa, si chai kubwa, ya chai kubwa.
Ni chai kubwa. Ni ya ngapi?
Tulikuwa tumesikizana 10,000.
Ngoja kwanza. Najua kuna mali hapa mimi sijawaelewa. Brighton. Kuna mali hapa umesema Gideon amekula hongo. Na nikiuliza mama hapa anasema walielewana, akimaliza hii mambo atakuja kumpatia kajai. Na wewe umesema hapa nikaonga alimpatia. Sasa
Sasa wacheni niwaambie, mimi nilikuwa nasema, nilikuwa namaanisha ule mganga kuna vile pengine walishikana Kinyume ama walipigania simu akapeana hongo, ndio sababu huyu hakuwa anakimbiza mambo yangu.
Nimesikia mama akiinsist akisema
Juu kama ingekuwa amepatiwa hongo na ule mganga, hizo madawa pesa zake anapewa na watu. Nilikuwa natarajia afisa aende amnyakue na hizo vitu zake na aingize ndani ya gari, na kufanya hivyo. So mimi niliona ni kama mganga ni kama amepeana 20,000. Juu mimi nilikuwa nimesikizana tukimaliza nampa 10,000. Sasa hiyo ndio sababu nilikuwa na
Gideon, wewe na yule mganga kuna dili ambayo mmepanga ama hakuna dili ambayo mlikuwa mmepanga na yeye?
Okay, mi daktari naweza sema hivi. Wakati tulikuja tukachukua kesi ya Melan, tulikuja tu sisi tukawa tulianza vizuri, ikafika pahali tukakuja tukajua madhe Melan hakuna pahali, sidhani hata hakuna mtu mwenye alilipa. So ili happen hivi, pahali madhe alikuja kwanza kufikiria nikaa naongwa. Siku yenye ni tuli after Melan amepotea, tulikuja tukaamua kutrack Musyoka. Sababu Musyoka ndiye alikuwa suspect number 1, sababu yeye ndiye alikuwa bwanake na Melan amepotea. So after tumetrack Mutisya Musyoka, tukaenda tukawapata akiwa na huyu Mlianguko. Sasa unajua tayari nimefanya kazi yangu, tumekuja tukawapata. Tukakuwa kuna commotion hapo nini nini. Nikaita crew yangu tukawachukua, wakawekwa kwa gari, wakaenda station. Madhe after hapo alikuja, ndio alikuja na story ya kuna venye nimeongwa ndio nisiwashike. Nikamuuliza swali moja. Madhe, ingekuwa nimeongwa, ningetoka all the way kutoka station na nilikuwa na mambo zangu, ningeenda nikuje nikitafuta huyu jamaa na tukuje tuwapate wakiwa na huyu daktari na niwashike niwapeleke ndani. Madhe akakuwa bado hajaridhika. Tukatoka hapo, nikamwambia nataka tuende uone mpaka nikimbook aingie ndani. Na tukatoka hapo, tulikuwa vitu zote alikuwa amebebwa, hizo mauganga zake zilikuwa zimebebwa zikawekwa kwa gari. Tukafika station. Madhe nikamwambia mganga ndio huyu na kijana yako ndio huyu. So mimi nikawabook, wakaingia ndani. Madhe akasema anataka kuongea na mganga peke yake. Sasa hiyo mimi nimetoka nimechukua hizo vitu zake za uganga nataka kwenda kuchoma. Madhe after 20 minutes akakuja akaniambia kuna kitu nataka kuongea na wewe. Nikamuuliza nini? Akaniambia nimechange mind, wacha Mrianguku atoke, tumeongea, atanisaidia kupata msichana. Nikamwambia sasa mimi nikisha book mtu akiingia ndani, hiyo ikwangi kesi yangu. Hiyo inakuanga sasa imekuwa ya mkubwa. Nikamwambia mtu mwenye anaweza ongea na yeye ni mkubwa. Sasa mimi siko hapo, mimi nikajitoa. Akaenda akaongea na mkubwa. Ile kusema ukweli ndio Murianguku na Musyoka watoke, alilipa 10K. Mimi kitu yenye iliniuma ni venye tumezunguka nikiwa na tulikuwa na Ari hiyo time, Brighton alikuwa shughuli zake. Tulikuwa na Ray na director alikuwa Riziki. Kitu yenye iliniuma ni hiyo safari yote na time yenye nimeharibu kuzunguka tukitafuta huyo jamaa na tukakuja tukawapata. After tumewashika na bado akani accuse, yeye mwenyewe ndiye amekuja akawa bail out. So hiyo ndio kitu yenye ilikuja ikanibo zaidi. So kutoka hapo si ndio sasa ukakuja tukahitaji tukakuhitaji ukakuja ndio tukatoka hapo tukaenda ni. So huyu madhe from the word go, mi hakuna pesa. Hata hiyo story yenye anasema ati tulikaa chini tukaongea story na malipo, hakuna pahali tuliongea na yeye story na malipo.
Usiseme ulikuwa unaharibu wakati.
Oh,
Unajua wakati pengine hata kuna pesa alikuwa amekupatia kando.
Unajua mam, ukiangalia mam,
Sasa kwa hivyo usiseme ulikuwa unaharibu wakati.
nimesema ningekuwa nimekula hongo.
Sasa mami, do you have a conk evidence, a legit one, a tangible one, a physical one, kama like an M-Pesa message ya kuonyesha kwamba ulikuwa umehonga one and only ex Gideon?
Hiyo sina, lakini ukiona tu vile afisa Gideon anaongea,
Tunaharibu wakati daktari, tunaharibu wakati
na kuna kitu moja
unaona
jamani.
unaona Madhe, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
si lazima evidence ikue, unaona?
Kuna kitu ambacho nataka kuuliza afisa Gideon hapa.
Si unaona anacheka, amejua ni nini anafanya. Unaona alishakula pesa nono, unaona anacheka.
Kuna mahali hapa wakati aliwachukua akawaweka kwa sel na akataka kwenda
Mnaona yuko serious anacheka. Huyu jamaa alikula pesa.
Eh?
Alikula pesa, unaona anacheka tukiongea.
Wa,
tulia,
Na mimi niko serious.
daktari, daktari,
tulia kidogo mami, nitaangalia na nitajua ukweli.
Wewe hujui vile naumwa, hujui vile naumwa.
doctor, nakuuliza jamani, for us to be very sure about this thing, can you clarify kama huyu alikula hongo?
Hujui vile naumwa wewe.
Sababu huyu mama anasema alikuwa amemhaidi 10,000 kidogo kidogo.
Unajua jinsi
Hizo hongo ndio anang'ara nazo ona. Kumbe hiyo ndio kazi yenu maafisa.
Gideon.
Unaona vile anang'ara.
Gideon, naomba tu unyoze mkono wako nihakikizie mama.
Yes.
Na najua Gideon, kama ulikula Usifanye mimi nifanye hii kazi.
Daktari angalia. Mi kazi yangu nafanyanga kwa haki na ukweli.
Bado sogea hapa.
Sababu ningekuwa nimekula hongo hata mngeniona hapa. Sasa hapa nafanya nini?
Haya. Nataka umpoint hivi.
Nishapewa pesa yangu.
Nataka uwekelee hii kidole yako hapa.
Mimi.
Weka mzuri hivyo.
Daktari nadanganya kwa amekula hongo. Nadanganya.
Ala.
Madhe.
Ati nini mami?
Hapo amekula hongo.
Eh?
Pengine ningeanguka, hapo amekula hongo.
Madhe kuja, usitoroke. Usitoroke, kuja.
Mbona unaepa mami?
Kuja tu pole pole.
Sasa umenichapia pale tena unataka kunichapa.
Siwezi kuchapa.
We.
Hapo amekula.
Na mbona umeruka hivyo?
Mimi nilikuwa nafikiria amekula kulingana na ile vile alikuwa na behave pale.
Kwani umepigwa?
Kusema kweli sikuona hata message ya M-Pesa.
Madhe.
Sina uhakika lakini mimi nafikiria hivyo sababu alikata kushika mganga.
Lakini mbona unajaribu kutusunguza hivyo? Mbona unanitoroka?
Mami, omba Gideon na msamaha jamani.
Wa?
Mimi sitaki mkosane kwa njia moja ama nyingine. Tafadhalini. Doctor, pole, pole, pole kwa kazi chafu.
Ona, kusema ukweli message sina.
Unajua hii ndio kazi yangu.
Mimi nilikuwa nafikiria tu kulingana na vile alikuwa na behave. Sasa unajua ndio message sikuona na sikuwa amekula, sikuwa, yani sina uhakika kama alikula.
Aya, ndio muombe msamaha. Mimi sitaki tukitu. Naona mama. Naomba unisikize mama. Naomba unisikize mami.
Eh? Lakini pia tunaweza ama tugawanye kwa 50-50.
Naona mimi? Huyu hataki hongo.
Iwe ni kama alikula ama kukula.
Huyu hahitaji pesa.
Sababu ndio kuona na macho sikuona, mnaona? Nataka mnipate. Daktari songa karibu sikie. Daktari kusema ukweli, sikuona na macho akikula ama akipewa ama message sikuona.
Lakini wewe mwenyewe
Lakini body language yake vile alikuwa na behave ndio ilifanya nikafikiria. So hii kitu siwezi sema ndiye hakukula, lakini bado inaweza kuwa 50-50, inaweza kuwa alipatiwa, ni vile sina evidence. Inaweza kuwa ni katikati, wacha tuiweke katikati.
mami, unajua sisi watoto ambao unasunguza.
Ikuwe nusu nusu. Si umejua maafisa vile wanakuanga?
Sisi watoto ambao unazunguza hapa unatuweka hapa. Wewe mwenyewe ulisema uliakiza huyu kwa mganga alikula, huyu Afisa Gideon alikula pesa yake.
Daktari sijakataa, nilisema kulingana na vile alikuwa na behave, unanipata?
Daktari. Daktari. Najua labda hii imekukasirisha kwa njia moja ama nyingine.
Nataka unisikie kwa kinagaubaga.
Huyu mama naweza sema amepagawa, amechanganyikiwa. Mami, nisikize mama.
Hapana, daktari, nisikize kwa kinagaubaga. Message sikuona, wala sikumpatia pesa, wala sikuona akipatiwa. Lakini wanasemanga moto nini, ukiona moshi natoka chini jua moto iko chini.
Na wewe Mate nikuulize,
So mimi niliona moshi kitoka nikaona moto iko chini. Hii kitu tuweke tu katikati, ndio sikuona, lakini iwe nusu nusu.
Okay, ma'am.
Kulingana na tabia zake vile alikuwa ananipeleka peleka hivi, anatabasamu.
Can you apologize to Mr. Gideon? Can you apologize?
Kama ni kuomba na msamaha, ni kama tutaomba na nusu nusu. Yeye aniombe na pia mimi nimuombe, sababu kulingana na vile sikujuona amechukua hii kitu yangu akutilia manani kushika ule mganga. Kuna vile nilikuwa na mshuku. So kama ni kuombana pia hata niomba, nimekubali kumuomba na pia niombe msamaha. Juu mimi nilikuwa naumwa.
Okay, mi nakuomba kwa njia gani haswa?
Sababu vile nilikuwa nataka uharakishe huyo mganga na umnyanyue na umrushe kwa gari, ikiwezekana umweke upingu huku fanya hivyo.
So nikuulize. Okay, nauliza kuna tofauti gani nimekuja nimewashika nimewapeleka cell, washaabukiwa na wewe mwenyewe unaenda unatoa pesa unawatoa. Tofauti iko wapi hapo?
Sasa inalingana vile tuliongea na yeye, yeye alisema atamaliza hizi vitu. Na vile nilimtoa nilikuwa nishashuka ati ni kama kuna pesa mingi amekupatia na utanicheza.
Okay, nikuulize ma'am, wacha nikuulize swali sasa ya mwisho. Mimi sina swali lingine.
Hey, hata sikujua kama hii mambo itafikia hapa.
Unasema umesema ningekuja niwashike nikiwaharakisha niwaweke ndani.
Mnani stress na hii jua kali.
Nilishika mganga ama sikumshika?
Pengine ulimshika tu ile ya kunini macho.
Doctor, this thing is
Swali ni moja, nilimshika ama
Ulimshika tu
becoming too
sikumshika?
ile ya juu juu, ulimshika tu ile.
personal.
mimi nasikia Mate hapa sasa, wewe ni kama unatuchezea akili. Si ndio?
Sasa na wachezaji akili na mimi najaribu kuexplain na
Sasa kama huyu alichukua mganga wako na huyu kijana akaweka kwa sel, na ni kipi uliona ukaenda kuwatoa ndani?
Doctor, tufanye jambo ambalo limetusumbua kwenye hii sababu ya kuzunguka kwenye jua kali kama hili.
si nilikuwa nataka ukweli juu daktari alisema atafanya mambo yangu ikuwe sawa. Mimi umenipiga nimechoka.
Huyu mama ni kama kuna shida yake. Naona sasa analia. Ex Gideon na yeye hataki jina lake haribike kwa njia moja ama nyingine, sababu unajua ni mtu wa, si unaelewa?
So akisema hivyo hata hii kitu inaweza mletea shida kwenye kazi. Alright? So ningependa tufanye ile kazi ambayo imetuleta hapa. Hii ni kama ni mchezo ndogo ndogo, befu ndogo ndogo kati ya huyu mama na ex Gideon. Sawa doctor?
Acha tuandamani tu.
Okay.
Tuende tuone kwa huyo mganga yuko. Na leo mtajionea maajabu.
Okay.
So acha tuelekee.
Mimi kama utazidi kunipiga hivyo siendi.
Sasa unataka kusaidiwa ama unataka...
Sasa amenipiga piga, amenipiga piga.
Sasa si issue hapa ni moja, ni kusema tu ukweli.
Unafikiri mbele ya mganga atanipigaje sasa?
Umeenda kotini, ushaienda kotini ukaanza kusema nilikuwa nadhani, nilikuwa naona, na saa hiyo kotini wanataka evidence ndio hii.
Unajua tabia za mtu ndio inafanya unashuku mtu, si ati lazima mtu ajione.
So unataka time yenye nafanya kazi nikuwe nakasirika, si ndio?
Daktari, can you order huyu mama kama ni ukweli tuende pale, kama hitajiki tunaweza muacha hapa.
Okay.
Mimi amenipiga piga nimechoka, amenipiga tangu huko kwa gari.
Mr. Brighton. Kuna vitu ambazo zinaendelea kwa huyu mama na mtanipa radhi kidogo nifanye vitu zangu, ndio kama tutaongozana na yeye niwaambie kitu ya kufanya kidogo tu.
Okay. All right. So, ladies and gentlemen, you've seen everything that is taking place right here from the quarry site. Yani mambo yamechemuka zaidi ya kuchemuka, sababu sisi tuko hapa tunataka kuleta kila kitu ambacho kimekuwa kikifanyika kwa njia moja ama nyingine pale maeneo fiche gizani, tunayaleta wazi kabisa kwenye jua. Eh? Si ndio director? Si ndio Mr. X Gideon? Wacha doctor afanye kazi yake vile ambavyo anaendelea pale, na amesema anataka kufanya shughuli zake moja mbili, kisha baadaye tujue mambo inakuwaje.
Ndio hiyo sasa.
Ni sure umesubscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Na ikikubamba jamani, mpenzi mtazamaji, naomba ushare, ulike na wacha advice pale, wacha mahusia mema pale kwa advice, labda huyu mama kama anitazama hiyo video ama watu wengine wale wenye labda wanatumia hela zao pale wakiwa maeneo ya ng'ambo vibaya, wapate mafunzo ambayo yatakuja kuwasaidia. Until next time, the next video, bye bye.